Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na lesson 104. Lesson 104 ambayo inamaanisha somo la 104. Na kama umekuwa ukifuatilia kwa makini kuanzia somo la 101 mpaka hapa ambapo tumefika, basi hautapata changamoto kuelewa somo hili. Na somo hili la 104 linahusu matumizi ya neno when bila kuuliza swali. Ingawa katika somo hili kuna sentensi ambayo itatusaidia kukumbuka namna ya kuuliza swali kwa kutumia when, lakini somo la msingi hasa ni kutumia neno when bila kuuliza swali. Twende sasa katika swali tulilonalo ambalo litatukumbusha namna ya kutumia neno when kwa kuuliza swali, kisha tuendelee na somo letu la msingi ambalo ni kutumia when bila kuuliza swali. Swali letu ni hili hapa. When did that guy finish this job? When did that guy finish this job? Tukienda hatua kwa hatua, neno when kimsingi inamaanisha lini au wakati gani. Kwa hiyo when did that guy finish this job inamaanisha lini yule jamaa alimaliza hii kazi. Pia unaweza kusema je, ni lini yule jamaa alimaliza hii kazi, au ukasema je, ni lini jamaa yule alimaliza kazi hii. Twende kwenye majibu. Majibu yanaweza kuwa kwa mfano he finished it last week, inamaanisha aliimaliza wiki iliyopita. He finished it last week. Au pia hapa neno it ukilitoa unaweza kusema he finished this job last week au he finished that job last week. Itategemea mzungumzaji yuko upande gani ukilinganisha na pale kazi ilipofanyika. Lakini pia unaweza kusema hivi, kwa mfano I am not sure when but I guess it was 2 weeks ago. I am not sure when but I guess it was 2 weeks ago. Tukienda hatua kwa hatua, hii hapa I am not sure inamaanisha sina uhakika. Ukiunganisha ukasema I am not sure when inamaanisha sina uhakika lini. Swali inasema lini yule jamaa alimaliza hii kazi, na unasema sina uhakika lini. I am not sure when but ambayo inamaanisha ila au lakini, I guess it was 2 weeks ago. I guess it was 2 weeks ago. Ukisema I guess inamaanisha ninadhani au ninafikiri. I guess it was 2 weeks ago. Kwa pamoja, kabla ya kwenda kwa pamoja, I guess it was 2 weeks ago inamaanisha nadhani ilikuwa wiki mbili zilizopita, lakini kwa pamoja sentence inakuwa I am not sure when but I guess it was 2 weeks ago. I am not sure when but I guess it was 2 weeks ago. Sina uhakika lini ila ninadhani ilikuwa wiki mbili zilizopita. Ambapo hapa tayari tumeona neno when. Hili neno when limetumika katika sentensi ila si katika kuuliza swali. Ambapo I am not sure when, sina uhakika lini. Pia unaweza kusema sina uhakika wakati gani, na maelezo mengine yanayoendelea kama nilivyosema kwa Kiingereza na Kiswahili. Twende sasa katika mfano wa pili ambao nao pia utaendelea kutupa namna ya kutumia neno when bila kuuliza swali. Mfano wetu wa pili, example 2. When you wake up in the morning, just take a liter of water before you have your breakfast. When you wake up in the morning, just take a liter of water before you have your breakfast. Tukienda hatua kwa hatua, namna neno when lilivyotumika hapa ni namna ambayo ni ya kuzingatia sana, kwa sababu kuna maeneo mengi sana ambayo when itahitajika kutumika kama ilivyotumika katika sentensi. Kwa mfano, hapa nasema when you wake up inamaanisha unapoamka, kwa Kiswahili kingine uamkapo. Kwa hiyo kuna sentensi nyingi za kutoa kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza ambazo zinakuwa zina vitu kama uamkapo, niamkapo, au unapoamka, ninapoamka, ninapokula, ninapolala, ninapofanya kazi fulani, anapofanya kazi fulani. Kwa hiyo zote hizo zitahitaji neno when kwenye Kiingereza. Kwa hiyo when you wake up, uamkapo au unapoamka. Pia unaweza kuongeza pia neno wakati. Mwingine anaweza kusema wakati unapoamka, na unaweza kusema vitu kwa mfano unapolala, ambapo utasema when you sleep, au ninapolala when I sleep, ninapoanza kazi when I start work, ninapofanya biashara when I do business, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kutumika katika tenses tofauti tofauti kulingana na vile utakavyokuwa unahitaji kutumia, lakini mkao wake ni huo kwenye Ninapofanya kitu fulani, anapofanya, atakapofanya na vitu kama hivyo. When you wake up in the morning, kwa pamoja, when you wake up in the morning, just take a little of water before you have your breakfast. Unapoamka asubuhi au uamkapo asubuhi, kunywa tu lita ya maji au chukua lita ya maji. Mwingine anaweza kusema kwa mtindo kama huu, lakini hasa ni kunywa. Kunywa tu lita ya maji kabla hujapata kifungua kinywa. Unapoamka asubuhi au uamkapo asubuhi, kunywa tu lita ya maji au chukua tu lita ya maji, ikiwa na maana kwa kunywa kabla hujapata kifungua kinywa. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Your son came here on Monday and that's when. Tutaizingatia hii that's when, that's when. Uwe nayo makini sana kwa sababu itakusaidia pia kupata kitu kingine cha kuweza kutumia kwenye sentensi za Kiingereza ambacho ni neno when limeungana na that's. He bought this new washing machine. Your son came here on Monday and that's when he bought this new washing machine. Twende hatua kwa hatua. Your son came here on Monday. Mwanao alikuja hapa Jumatatu. Ila son inamaanisha mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwanao wa kiume alikuja hapa Jumatatu. And ambayo inamaanisha na. That's when ambayo inamaanisha wakati huo ndipo, wakati huo ndipo alifanya kitu fulani. Hiyo that's when itakuwa na kaa mkao huo, wakati huo ndipo. Ingawa wengine sasa wanasema hapo ndipo, ingawa sasa hiyo hapo haimaanishi eneo fulani, bali inamaanisha wakati fulani. Kwa hiyo and that's when inamaanisha na hapo ndipo, ingawa sio eneo bali ni wakati. Ila kwa namna ya rahisi ya kusaidia kukumbuka, tumia tafsiri na wakati huo ndipo. He bought this new washing machine. Alinunua hii mashine mpya ya kufulia. Alinunua hii mashine mpya ya kufulia. Kwa pamoja, your son came here on Monday and that's when he bought this new washing machine. Mwanao wa kiume alikuja hapa Jumatatu na wakati huo ndipo alinunua hii mashine mpya ya kufulia. Mwanao wa kiume alikuja hapa Jumatatu na wakati huo ndipo alinunua hii mashine mpya ya kufulia. Ambapo sasa yule anayetafsiri kwa kutumia hapo ndipo atasema mwanao wa kiume alikuja hapa Jumatatu na hapo ndipo alinunua mashine hii mpya ya kufulia au hii mashine mpya ya kufulia. Kwa hiyo unaweza kutumia hapo ndipo, lakini umakini wake ni kwamba ujue hiyo hapo haimaanishi mahali bali inamaanisha wakati. Kwa hiyo kama wewe unatumia tafsiri hapo ndipo, unaona ndio rahisi zaidi kwako, zingatia kukumbuka kwamba hiyo hapo ndipo ni sawa sana wakati huo ndipo kitu fulani kilifanyika. Pia inaweza kuwa wakati huo ndipo kitu fulani kitafanyika. Itategemea na sentence yako imekaa mkao gani, iko katika wakati gani, lakini hiyo that's when haitabadilika kulingana na wakati yenyewe, itakaa hivyo hivyo. Viashiria vya wakati vitakuwa katika vipande vingine vitakavyokuwa kabla au baada ya that's when, ndivyo vitaashiria wakati uliopo, uliopita ama ujao. Twende katika mfano wetu wa kumalizia, mfano wetu namba 4. God hears when you pray. He also answers your prayers when you pray diligently. God hears when you pray. He also answers your prayers when you pray diligently. Twende hatua kwa hatua. God hears, Mungu husikia au Mungu huwa anasikia. When you pray, unaposali au wakati unaposali. Lakini kama utakumbuka kwenye sentensi iliyotangulia ambayo ni namba 2, when you pray tunaweza tukaitafsiri kama usalipo au unaposali, usalipo au unaposali, lakini pia wakati unaposali nayo ni tafsiri yake. God hears when you pray. Mungu husikia usalipo au Mungu husikia wakati unaposali au Mungu huwa anasikia ukisali. Hiyo pia inaweza kuwa ni tafsiri ya when you pray, ukisali, when you pray.
He also answers your prayers. Huwa pia anajibu maombi yako. Huwa pia anajibu maombi yako. He also answers your prayers. Au kwa tafsiri nyingine, hujibu pia maombi yako, au yeye hujibu pia maombi yako. When you pray, when you pray, utakumbuka usalipo au unaposali. Diligently inamaanisha kwa bidii. When you pray diligently inamaanisha unaposali kwa bidii au usalipo kwa bidii au uombapo kwa bidii. Mwanzo mpaka mwisho. God hears when you pray. He also answers your prayers when you pray diligently. God hears when you pray. He also answers your prayers when you pray diligently. Inayomaanisha Mungu husikia usalipo, au Mungu husikia unaposali, au Mungu husikia wakati unaposali. Huyajibu pia maombi yako uombapo kwa bidii. Mungu husikia usalipo, huyajibu pia maombi yako uombapo kwa bidii. Au Mungu huwa anasikia wakati unaposali, huyajibu pia maombi yako wakati unapoomba kwa bidii. Hizo zote zinaweza kwa tafsiri. Utaangalia ipi inakupa wepesi wa kukumbuka na uitumie tafsiri hiyo ili kuongoze kwenye kupata sentensi za Kiingereza ambazo ni sahihi, ambazo zinatumia neno when. Na endapo utaona kwa kusikiliza mara moja tu ili somo hujaelewa vema, lisikilize mara kadhaa ili uweze kuelewa vizuri zaidi kile ambacho kimefundishwa kupitia somo hili. Sasa nirudi tena mwanzo nisome sentensi ya kwanza mpaka ya mwisho kwa Kiingereza tu, kukupa fursa ya kupima ni kwa kiasi gani ukizisikia sentensi hizi kwa Kiingereza tu utaweza kuzielewa. Number 1. When did that guy finish this job? He finished it last week. I am not sure when, but I guess it was 2 weeks ago. Number 2. When you wake up in the morning, just take a liter of water before you have your breakfast. Number 3. Your son came here on Monday and that's when he bought this new washing machine. Number 4. God hears when you pray. He also answers your prayers when you pray diligently.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.